Marufuku mchezaji kuvaa jezi ya Yanga ni maneno ya viongozi wa Simba ambapo wameweza kufanya kikao kifupi na wachezaji wa klabu hiyo, huku wakiwataka wachezaji hao hawataruhusiwa kuvaa jezi za klabu ya Simba, ya Yanga au nguo yote ambayo itakuwa na viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba ni rangi au inaendana na upande wa klabu ya Yanga. Za viongozi wa klabu ya Simba wameenda mbali zaidi na kudai kwamba kama watakuwa kambini, basi kuna jezi maalum au mavazi maalum ambayo wataweza kuweza kuvaa wakiwa kambini, lakini sio kuvaa jezi ya Yanga au yenye rangi zinazoashiria kuwa yupo upande wa huku. Kufanya hivyo basi utakuwa ni usaliti na atachukuliwa sheria mara moja. Viongozi hao waliweza kudai kwamba hata kama mchezaji ataweza kubadilishana jezi na mchezaji wa Yanga, basi hiyo jezi aitunze kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ila kwa sasa hataruhusiwa kuivaa jezi hiyo sehemu yoyote ile, na kama watakuwa kambini, basi kwenye hilo kambi ambapo watakuwa hapo kuna mavazi ambayo watapewa kuvaa. Moja ya mavazi ya vigezo vya mavazi ambayo atakiwa mtu avae hatakiwa anatoka, basi ni zile nguo ambazo zinaonyesha mdhamini mkuu wa klabu hiyo ambaye atapewa kipaumbele, lakini na zenye nembo ya klabu ya Simba. Viongozi hao waliweza kuwaeleza wachezaji hao ili kuwapa tahadhari kabla ya hatari kuweza kutokea kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, ambacho ni miiko au desturi za timu hizi mbili kuwa hakuna mtu ambaye wanataka mchezaji mwingine aweze kuvaa nguo ambazo zipo tofauti na miko ya klabu hiyo husika, kama ilivyo kwa Yanga ambapo hawataki kuvaa mtu avae kwenye jezi ambayo ni nyekundu ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wake viongozi wa Simba nao wamedai kwamba hawataki kuona ni marufuku kuvaa jezi ya Yanga au rangi yoyote ambayo inaashiria kwamba anasapoti timu hiyo. Waliweza kufunguka viongozi wa klabu ya Simba wakati wakiwapa na saa moja mbili tatu wachezaji hao kuelekea kambi la Misri.